Kasabat aidikum. Chochote kinachokupata katika shida, ukiona umepata tatizo, basi ni kwa sababu ya madhambi uliyofanya wewe mwenyewe. Umeelewa vizuri? Ukipata tatizo linatokana na madhambi ambayo umeandaa wewe. Yaani kuna tatizo ambalo umemkosea Mungu ndio maana unapatwa na hilo. Hakuna mtu anayejua leo akikutana na matatizo aone kwamba nimemkosea Mungu, ajirekebishe zaidi ya kukimbia kwa waganga. Ndio maana nakwambia hata leo harusi. Unajua kuna siku moja tulikuwa tuko mahali watu hawaendi kuoa mpaka wamechungulia. Wamechungulia ngome imekaaje. Sasa mbaya zaidi hawatuambii kwamba mimi nimechungulia bwana, alafu mimi nimegundua hapa kuna spidi 100, labda tupunguze hata wakati. Sasa harusi inaweza kupangwa na kadhaa zimetoka, maana tukiendekeza haya tutafika mahali pabaya, tutaamini vitu visivyo, tutakera watu, alafu ndoa zitasimama kwa sababu tutakuwa tumezishirikisha. Ndoa baada ya dhuhuri. Baada ya dhuhuri tu mubashara. Watu wafika dhuhuri, watu wote. Siku moja tumeenda mahali, tena hapa hapa jijini mahali. Baada ya dhuhuri wako na wazee wetu, wapo wazee wetu wafuatie wote wapo. Na hata waoaji wote wamekuja, ila bwana harusi peke yake ndo hayupo. Yuko na ustazi mmoja hivi. Tukafikiri tukapeleka, katibu wangu ananiambia hapa imepigwa saa. Wale imeangaliwa saatul wakati hapa. Kwamba hapa haiwezekani hadi hapa sasa hivi mpaka wakati aliyoweka wewe yeye. Sasa wewe fikiria kuna watu wameswali adhuhuri hapo, yani adhuhuri salama wapo maana si ndoa. Hivi wazee wale wanaweka mpaka saa 9:30. Wamekaa kabisa wanasubiria. Wazee wamekaraika mpaka wamepitiliza. Vijana ndio usiwaambie. Tatizo nini? Mtu ameenda kuchungulia. Umeelewa vizuri? Sasa hii kuchungulia hii sasa hii unaacha misingi, wale saa zote ni bora, lakini pia masiku yote ni bora. Ukiliwekea hili mimi na naelekea hapa kheri, maana yake Mungu anabariki. Simeleka vizuri? Sasa unaweka.